Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, leo tunaanza Surat Ikhlas, sura mpya baada ya kumaliza Surat Al-Masad biaunillah wa fadlihi. Tunaanza Surat Ikhlas kwa utangulizi, ni katika Al-Muntakhab. Utangulizi wake anasema Surat Al-Ikhlas, Nabii sallallahu alaihi wasallam aliulizwa habari za Mola wake mlezi, akaamrishwa katika sura hii ajibu kwamba yeye ni mwenye kukusanya sifa zote za ukamilifu, ni mmoja wa pekee mwenye kukusudiwa daima katika haja, mwenye kujitosha, hamhitaji yeyote mwinginewe, ametakasika na kuwa na mfano, amekitakasika na kuwa na mfano, yani hana mfano wote. Alafu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mwenzie katika viumbe vyake. Subhanak, subhanak ya Rabb. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na Sura Al-Ikhlas sura adhima, sura tukufu, sura tukufu na itaka isomwe kwa khushu. Manake mara nyingi tunaposikia watu wanaambiwa leteni Ikhlas 11, usoma wewe ukifika ya tatu ya nne watu wamsharipua zote. Na katika makosa kwamba watu wanasoma haraka, unaposoma qul huwa Allahu ahadun dhammatain namalizia, ukisimama unasoma qul huwa Allahu ahad kwa sukun, na ukisimama ina maana pawepo gepu kidogo baina mwisho aya hii na aya pili Allahu samad, na vinavyosomwa qul Allahu ahad Allahu samad, makosa hujaleta ilivyokusudiwa qul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Unaposoma kama unataka kuchanganya kama unavyochanganya nyingine, basi isome vilivyo. Qul huwa Allahu ahadun, inakuja hamzatu wasl alif na lam al Allahu. Unapochanganya lazima usome qul huwa Allahu ahadun illahu samad. Kama utasoma mbio mbio, basi some vilivyo. Qul huwa Allahu ahadun dun a, inapokuja kuja ahadun illahu, qul huwa Allahu ahadun illahu samad. Ina maana kwamba unaposoma mbio mbio usisimame wakati wewe umesoma kwa kusimama ahadun na kwa ahad. Umesimama kwa ahad, kumbe hujasimama, umekwenda Allahu samad. Ni makosa makubwa. Soma taratibu, uoneshe kwamba umesimama katika usomaji wako. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad, ajabu wala. Lakini qul Allahu ahad Allahu samad, la, umeunganisha kabisa. Unganisha kwa dhamatain, na ukitia dhamatain ikija hamza wasl lazima ugeuze kwa kasra. Qul huwa Allahu ahadun illahu samad. Hii ni muhimu jamani, kwa sababu kila mara tunapoambiwa tusome Ikhlas kadha, tunasoma mbio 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 mpaka tunapoteza ile dhammatain ahadun, hatuisomi, tunaifanya sukun kwa ajili ya kusimama, wala hatusimami. Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu anataka heshima na kusoma kwake kwa adabu na khushu, bila kufanya makosa. Taib, hilo moja. La pili ni kwamba sura hii Sura Ikhlas, unapotaka kujua sifa za Mwenyezi Mungu zote zimo katika sura hii. Yani tauhidullah, ahadiyatullah, samadiyatullah, kwamba yeye lam yalid wa lam yulad. Tutaeleza inshallah hizi kwa urefu aya baadaye. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Hizi ni sifa ambazo daima Dr. Zakir Naik anapokuwa anaulizwa swala kulinganisha baina ya miungu katika comparative religion, siku zote anasema mimi niko tayari kuamini Mungu wako kwa sharti moja tu. Nitamwamini Mungu wako wa dini yako wewe kwa sharti moja. Ikiwa sharti hizo ambayo common sense inakubali, akili inakubali kwamba anastahili kwa Mungu, basi awe na sifa hizi nne. Kama Mungu wako ana sifa hizi nne, mimi niko tayari kumwabudu Mungu wako. Ndio anasoma Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, na ya mwisho lam yakul lahu kufuwan ahad. Ziko sifa hizi, lazima utakwama njiani. Kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwama katikati popote ufike. Kuanzia mwanzo, kuanzia mwanzo tukul huwallahu ahad. Waulize wote wanaamini Christianity, wanaamini Trinity, miungu mitatu. Uislamu inasema ahad, na sehemu nyingine inama huwa ilahun wahid, kuna wahid na kuna ahad, walakin ablagh, yenye kukupa maana kubwa zaidi huwa ahad, ingawa kila moja ni moja, zote katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Inama huwa ilahun wahid, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na sehemu nyingi nyingine katika ayat zimetaja kuwa Mwenyezi Mungu ni peke yake. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, katika Al-Baqara. Katika Nahl unasoma ilahukum ilahun wahid, katika Sad wama min ilahin illa Allah. Na katika sura nyinginezo unasoma katika Yusuf wama umiru illa liyabudu ilahan wahidan la ilaha illa hu. Kwa hivyo subhanallah, alivyojielezea mwenyewe kwa sura kama hii, qul huwa Allahu ahad, mwambie. Na hii sababu sura hii iliposhuka Makka, Makia, na imeshuka sura hii aya zake nne tu, lakini ndani yake kuna al-ikhlas kamil bitauhidillah, ikhlas kamil ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Sura hii kama wanavyosema ni sura 22 nuzulan, kwa kushuka kwake katika mwanzo mwanzo wa Makka, imeshuka baada ya Qul a'udhu birabbin nas na kabla ya surati An-Najm, wan-najmi idha hawa. Na kama wanavyosema katika sababu za kushuka kwa sura hii, sabab nuzul, katika aliyosema Imam Ahmed kunukulu kutoka kwa Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu, anna al-mushrikina qalu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, washirikina walisema kwa kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ansib lana rabbak, ansib lana rabbaka, tupe nasabu yake, ukoo wake umekwenda vipi yani. Faanzala Allahu azza wa jalla, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ansib lana bimaana udhkur lana sabab na nasab, udhkur lana nasab yake, utajie hiyo nasabu ya Mungu wako tupate kumjua. Udhkur lana nasab Allah au sif lana, anaposema ansib lana rabbak. Kwa hivyo ikawa kushuka kwa sura hii, na kwa maana hata katika hadithi nyingine kwamba walivyokuwa wanamuuliza, hebu tuambie wewe Mungu wako kaumbwa kwa chuma au dhahabu au almasi au shaba au nini au nini, tupate kumjua. Ikawa jawabu yatosha kwa sura hii, aya nne hizi basi. Wasfa wa Mwenyezi Mungu wote kamili upo katika sifa hizi nne. Akasema Ikrima rahimahullah, lama qalat alyahud Nahnu na'budu Uzairan, tunamwabudu Uzair, Uzairan ibn Allah, nahnu na'budu Uzairan ibn Allah. Waqalat an-nasara nahnu na'budu al-Masih ibn Allah. Waliosema hivi, anaelezea Ikrima, wanasema waqala al-majusi, almajusi wamesema nahnu na'budu an-nar, naabudu moto sisi, Zoroasters. Waqala al-arab nahnu na'budu al-awthan, sisi naabudu masanamu tu. Anzala Allahu azza wa jalla hadhihi sura, akashusha Mola subhanahu wa ta'ala sura hii, sura ambayo taadilu thuluth al-Quran, kwa thuluth ya Qurani sura hii, liannaha muttasifa biismi llahi al-azam, na sifa zake za Mwenyezi Mungu al-azam. Anasema Buraida ibn al-Husayb radhiallahu anhu qala dakhaltu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimeingia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam almasjida, msikitini, yauman, siku moja. Faidha birrajul yad'u, tukamkuta mtu anaomba. Faqala, akasema huyu mtu, Allahumma inni as'aluk, anaomba dua yake huyu mtu anasema Buraida pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia, anamsikia huyu anaomba dua. Allahumma inni as'aluka bianni ashhadu annaka anta Allahu alwahid alahad alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad sa'ala Allah biismihi al-a'zam. Hivi ndivyo anatuelezea Buraida bin Husayb namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotaja, alivyo-comment kuhusu dua ya huyu mtu, dua ambayo ndani yake mna Surat Al-Ikhlas ndani yake, alipoomba Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alwahidu alahad alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akasema kamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake biismi al-azam alladhi idha suila bihi a'ta, jina lake al-azam ambayo akiombwa kwalo kwa jina hilo ahutoa. Wa idha du'iya bihi ajab, na anapoombwa kwa dua hii hujibu, humpa mtu anachokiomba. Na hadithi nyingine rawa al-Imam Malik rahimahullah min hadithi Abu Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira ya kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam samia rajulan yaqra qul huwallahu ahad, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsikia mtu akisoma qul huwallahu ahad, waqala wajabat, amewajibika. Faqala wajabat, imewajibika. Abu Huraira anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiallahu anhu anauliza kuhusu nini wajabat, wama wajabat? Qultu wama wajabat, kitu gani imewajibika kutendeka? Qala wajabat lahu aljanna, amepata pepo, imemwajibikia kupata pepo. Wajabat lahu aljanna. Hivi ndivyo alivyojibu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na tukitazama neno al-ahad, na mara nyingi tumeshaelezea na tulianza mwanzo kutaja, yani ablagh kuliko wahid, kwa sababu ukimjibu yule anaamini miungu mitatu au wengineo, inama huwa ilahun wahid, anaabudu miungu zaidi au anaabudu Mungu akamgawa sehemu tatu, 3 in 1, Trinity. Huwa al-ahad. Al-ahad bimaana al-wahid alladhi la yatajazza, huwezi kumgawa ajza, vipande vipande. Alwahid alladhi la yatajazza huwa al-ahad, yule asiyegawika ndio anakuwa nini? Ndio al-ahad mmoja. Na wahid muqabil ithnan wa thalatha wa arba, huwa ilahun wahid, sio wawili watatu. Na kuna miungu ya kila aina, afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, miungu mitatu na Hubal na wengineo na wengineo. Taib, kwa hivyo taban kisa maarufu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka jeshi bila ya kwenda saria, yani sio ghazu, ghazawat ni mwenyewe anashiriki saria, basi anapeleka tu jeshi bila ya kuwemo. Ikawa yule leader wao anasoma qul huwallahu ahad, kila akimalizia anamalizia kwa qul huwallahu ahad. Jamaa warudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia kitu kigeni wewe unachokifanya. Akamwambia hebu basi mnakuja kutuuliza kushtaki kuhusu huyu mtu nyie rudini tena kwake, saluhu, muulizeni lima yaqra'u dhalik, kwa nini anasoma vile. Kwa hivyo alipokuja akaulizwa, akasema kwa sababu ndani yake mna sifatu Rahman, sifa ya Mwenyezi Mungu ndani yake, sifa zilizotajwa. Wa inni uhibbuha, na mimi nazipenda sifa hizi. Fakala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hubbaka iyaha adkhalaka aljanna, hubbaka iyaha, kupenda sifa hizo za Mwenyezi Mungu ndio kwa maana kila mara umeishika tu, kila sura lazima uisome umalizie kwa qul Allahu. Hiyo ndio iliyokutia peponi, hiyo itakayokutia peponi. Naam. Taban watu wamesema Surat Al-Ikhlas hii taadilu thuluth al-Quran, thuluth ya Quran. Sasa watu taban wamekwenda hal fi'lan, yani anasoma Qur'an hii ndio kapata thuluth, yani akisoma mara tatu kul Allahu ndo sasa na mtu alisoma msahafu mzima. Sasa ulama wamekwenda katika deep sana, lazima kutofautisha kwamba anayesoma kul Allahu na anayesoma Qur'an nzima bila shaka yule thawabu zaidi. Lakini ikiwa mtu la yuhsinu ghairaha, hajui chochote kusoma isipokuwa hiyo tu, huyo anapata taadilu kama kwamba ni thuluth, akisoma mara tatu anapata. Wengine akasema la thuluth al-Quran, kwa sababu thuluth ya Qur'an inazungumzia maana iliyokusudiwa kwa sababu ajnas al-Quran, ajnas al-maani, maana zake ni thalatha. Moja qisas, ya pili ikhbar, kuelezea mambo kadha kadha. Jambo la tatu tauhid, imejaa tauhid ya Qur'an, thuluth ya Qur'an tauhid. Kwa hiyo ukisoma Qul Allahu mulakhas, kwa ufupi wa tauhid yote iliyokuwa katika Qur'ani, kama kwamba kataja thuluth ya Qur'ani. Hapo ndo akasema nini? Ndio maana yake inalingana na thuluth ya Qur'ani. Bila shaka ikiwa qaria kama alivyosema kwamba haiwezi kulingana kwa hasa wewe unajua kila neno kila harufu thawabu yake, alafu some msahafu mzima sura zote 114 kwa thawabu zake, bila shaka ina maana zaidi kuliko kwamba nini value ya mtu kusoma mara tatu na mara 10 ikawa ndo sawa. Isipokuwa tu Mtume sasa akasema Umuhimu wake kwamba kwa hadithi nyingine, kama mtu atasoma Ikhlas 10 basi Mwenyezi Mungu anamjengea kasri, na akisoma 20 anajengewa kasri 2, na akisoma 30 anajengewa kasri 3 peponi. Hata Saidina Umar akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo makasri yatakuwa mengi eh? Akaambia mengi. Mtume sasa akasema anasema faqala Umar idhan yakthuru qusuruha ya Rasul Allah, naam, itakuwa itakithiri, naam. Faqala Allahu akthar wa atyab, na Mwenyezi Mungu uko zaidi na mzuri zaidi. Kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha utukufu wa sura hii Al-Ikhlas, kama walivyosema wananukulu kutokana na Mtume sasa alivyoeleza, idha kana mtu anataka kwenda katika firashi, anataka kwenda kulala, jamaa kafaihi fanafatha fihima, anakusanya viganja vyake akapulizia Surat Al-Ikhlas wal muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, alafu ikisha baadaye thumma yamsahu bihima, anajipangusa kwa mwili wake bima stata, kwa sehemu ambayo anaweza viganja vyake vikafika katika mwili wake bima stataa min jasadihi, alafu kisha analala. Hata pia akiwa anaumwa na chochote, ana ugonjwa, idha ishtaka faala dhalik, afanya hivyo hivyo kusoma qul Allahu na muawidhatain. Taban qul Allahu imekuja baada ya qul ya ayyuhal kafirun, na ikaja baada yake qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ghairi ya zote sita kuna qul uhiya ilayya, lakini hizi nne zinakuja pamoja wafasiri hupenda kuita alqawaqil. Qul qul qul, jamu ya qul qawaqil, wanaziita qawaqil alqawaqil. Sasa qul huwa Allahu ahad. Tayib, anasema hapa hii fa'il maf'ulun bihi haipo, mahdhuf, imefutwa, lakini hasa takdir alkalam itakuwa vipi? Kukadiria nini alokusudia aliofichika maneno ambayo hajatajwa, itakuwa ni hivi qad qila li qul faqultu qul huwa Allahu ahad. Yani unaweza kuelezea ukaichambua, qad qila li qul nimeambiwa mimi niseme, faqultu, nikasema qul huwa Allahu ahad. Yani jaribu kufikiria hii kwa urefu wake, hasa makusudio inaweza kuwa vipi, wallahu alam. Fa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama kwamba anaambiwa qul huwa Allahu ahad, mimi nimeambiwa na Allah niseme, kwa hiyo mimi nimesema qul huwa Allahu ahad, au sio? Ndio maana yake. Yani wewe mtu yote akasema qul huwa Allahu ahad, utakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma mbele ya sahaba qul huwa Allahu ahad Allahu samad, nini itakayempitikia sahaba? Katoa kichwani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam? La, taban, hajatoa kichwani kwake, bila shaka kashushwa wahi, wahi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kusema, lakini kwamba kafikisha ujumbe kwa qul huwallahu ahad, kwamba nimeshaambiwa mimi sema hivi, kwa hivyo mimi nasema mbele yenu qul huwallahu ahad. Wa hadha al-maana wallahu alam taban. Halafu kama kalam baadhi ulama, baadhi ya maulama katika maneno anasema nadhartu fi shirk, nimetizama katika baadhi ya ulama wasema sasa, nimetizama katika ushirikina, faidha huwa yarjau ila thamaniyat asbab, sababu zake 8, na katika hii sababu moja kathra wa taaddud, wingi, bimaana kathra taaddud, maana moja usema taaddud zawjat, yani nini? Mtu mwenye kuoa wake wengi.
Kuna miungu mingi ya kila aina ya ushirikina, Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu huyu. Alafu tukaona pia kwamba nini, an-naqs wat-taqallub, an-naqs wat-taqallub, upungufu katika yoyote hiyo miungu mingine na kubadilika na kugeuka. Yataqallab huwa asl qalbi, yataqallab manake kunini, kugeuka. Halafu nimeona pia kuna illatan wa ma'lula, ni nne, ndani yake kuna wujudi ashkal wal adad, mashakili mengi na dhidi nyingi, opposite, maana yenye kugongana. Kwa hivyo aya hizi hupinga haya mambo ambayo yaliyomo katika miungu chungu zima. Faqad nafaha, kwamba ilivyokuwa ni kathratu na taaddudu aliha, hii imekwambia qul huwa Allahu ahad, imekataa walivyosema kwamba nini, kuna an-naqs wa taqallub. Allahu samad, hana upungufu, habadiliki, hana upungufu wala habadiliki wala hahitaji chochote. Na illa ma'lula, kitu kina illa, kina makosa na Mwenyezi Mungu kuzaliwa, mfano mtu anakuwa dhaifu, anakuwa pengine mshawah, hajakamilika viungo, wala yula, hala hajazaliwa, akawa kuna mbora kuliko yeye, ila yake kwamba kazaliwa tu ile kuna bora kuliko yeye, alikuwa babake na babu yake na. Kwa hivyo haya yote haya kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu anastahili kuabudiwa, hawezi kwa. Kwa hivyo tanfi hadha kullu bilam yalid wa lam yulad. Halafu wakasema kwamba ina shakli mbalimbali, mfumo mbalimbali, yani na hii dhidi ya hii, tofauti tofauti mbalimbali. Lakini kwa Mwenyezi Mungu lam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano wake kabisa. Kwa hivyo inshallah, kutokana na hapo tutakwenda katika tafsiri ya aya kwa kuchambua zaidi biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.